Mbunge wa Bunda Boniface Mwita Getere ametoa wito kwa vijana kuchangamkia fursa ya kujiajiri. Ameyasema hayo jijini Dodoma katika hafla ya ufunguzi wa tawi la kampuni ya pikipiki za TVS na duka la kuuza vipuli.
Lakini niwaombe vifaa vya TVS, vifaa vya TVS, pikipiki ya TVS, bajaji ya TVS ni bora sana, kwa sababu unaweza ukaruka ukanunua 2,200,000, milioni 2,500,000 ukapata bodaboda, lakini ukaitengeneza mpaka ikafika milioni 3,600,000, si unanielewa? Lakini hii ukainunua milioni 2,800,000 ukakaa nayo utengenezi, si mnanielewa vizuri? Inakaa kwa muda mrefu sana kwa kweli. Kwa mimi niwaombe vijana waaminifu mmoja, nyie ambao hamjasoma mko mitaani, akili mbaya. Unamkuta kijana amekuja kwako anakulilia, unamleta mke wako, unamleta baba yako, unamsainisha, unafanya nini, unamsainisha vizuri, si ndio? Anakuja yuko vibaya kabisa. Baada ya miezi 6 tu amepata vihela, utamkuta vindevu, mabangili kwenye humu ndani, sijui manini, ujinga tu. Alafu kila siku anadaiwa. Wewe pikipiki umepewa pikipiki ya bure, huna thamani, alafu unaenda kuoa kila siku, utaweza? Huwezi.
Naye mkuu wa biashara kampuni ya Car and General Limited Jonas Masanja amesema pikipiki za TVS ni rafiki kwa mazingira ya Tanzania na zinatumia mafuta kidogo kwa safari ndefu.
Kwa hiyo ni dhahiri shairi unachokisemea kwamba unaponunua chombo hiki cha TVS ina maana unajizoelea kusevu pesa yako na unakuwa na uhakika chombo cha pili, maanake hawa wanapewa kama unavyosema. Umemaliza miaka miwili, umesema unatakiwa uwe na uvumilivu wa miaka miwili, sio? Miaka miwili imekamilika, chombo kinakuwa cha kwako. Sasa hebu piga kichwani kwako, miaka miwili imekamilika, una chombo ambacho sio imara. Ina maana unapaswa ukiuze au ukae nacho kiweze kukutesa, si ndio? Lakini miaka miwili ikikamilika katika pikipiki ya TVS, hata mmiliki mwenyewe anajiuliza, hivi miaka miwili imekamilika, huu mwaka mmoja umekamilika kweli au nimefanya mahesabu tofauti? Mbona kama chombo naona bado kinadai, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni kubwa, ni kubwa, tuweze kujipongeza sisi wenyewe kwa wale wanaotumia pikipiki za matairi mawili na matairi matatu za TVS. Tujipigie makofi kwa pamoja.
Kwa upande wake, mfanyabiashara mkubwa wa pikipiki jijini Dodoma Kasi Moto amesema
Ukiendesha bodaboda ya TVS, iwe ni ya kwako, iwe ni ya kupeleka hesabu, lakini uko salama. Uko salama kwa sababu gani? Kwa sababu tayari una insurance. Kwa hiyo kama una mtu ambaye hata anasema tukanunue pikipiki, wewe kama wewe, iwe ni ya kwako au iwe ni ya kupeleka hesabu, lakini wewe uko safe kwa sababu unapata insurance. Ukivunjika mguu, ukiumia, kuna milioni 5 inakulinda. Kwa hiyo ni nafuu kubwa, kwa sababu tunaona saa nyingine unaweza ukawa unaendesha pikipiki aina nyingine, saa nyingine ukavunjika mguu, mtu akakuuguza wiki moja au wiki mbili, akaona shida, akakuacha, tayari ukawa una mkono uweze na kufanya.
baadhi ya madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda jijini Dodoma wamesema wanashukuru kupata fursa za kuletewa pikipiki ambazo zinakuja kuongeza uchumi wao.
Kwa kilichofanyika leo ni jambo kubwa la kihistoria, ni jambo la kupendeza kwa vijana. TVS ni wakombozi, wamekuja kuleta pikipiki zenye uimara zaidi na zenye kudumu. Pia kikubwa nilichofurahia mimi ni wao TVS kuja kufungua duka la spare part hapa mjini Dodoma, kwa sababu tulikuwa tunahangaika kutafuta spare hapa na pale na bila kufanikisha.
Kwa vijana wa Dodoma ambao hawakupata fursa hii ya kuja kuhudhuria hafla hii, mimi nawaambia kwa kweli hapa ni mahala pazuri, na pia tutumie TVS. TVS ni pikipiki ambayo unaweza ukaichukua ikakusaidia katika matatizo yako na ikakusaidia katika familia yako. Unajua chombo cha moto unavyokichukua kinakulisha wewe, kinalisha familia nyumbani ya wazazi wako, yani kile chombo kinadumu muda mrefu. Achana na pikipiki zingine janja janja, yani unainunua leo ukikaa ndani ya miezi 5 pikipiki haitamaniki.
Kampuni ya pikipiki ya TVS ni kampuni kutoka nchini India ambao ni wauzaji wa pikipiki aina mbalimbali kama pikipiki ya miguu mitatu na pikipiki za miguu miwili. Kwa taarifa mbalimbali endelea kuitazama taarifa.com.